Siwaachi salama.
Ah, mzee mimi sio mchungaji, mimi ni Rashidi Muislamu.
Siku ya leo ni siku yako ya mwisho, lazima nakuua.
Ah?
Nakuua.
Unaniua.
Mchungaji. Mchungaji kwa mzee Kivuli, mchungaji. Mchungaji kweli? Eti mchungaji. Kawasalimia mchungaji. Kawaambia na wenzio uko pumbavu wewe. Mchungaji.
Mzee Kivuli, Mzee.
Unakimbia nini sasa?
Mbona vipi? Umemaliza kazi tukakupe ng'ombe wako?
Ah, kazi ndogo ndogo hizo tutumaliani shughuli ya vijana unatuma wanaume. Nishamaliza.
Aha, ikawaje?
Nikashusha upako. Nikashusha maji. Kakimbilia ndani.
Safi.
Sasa sio yani wewe hapo ng'ombe waweko.
Safi.
Ah. Kitu kingine alipokimbilia ndani ni naye. Nikamuungia katika jina la Yesu, shaka la bubu shika la BVC ndani. Debe la unga. Unaona hivi? Kashikilia debe la unga. Kanimwagia debe la unga na mimi mshenzi mimi.
Kumbe mzee mwoga anatumia mbinu za unga.
Yaani
Sasa ningekuwepo mimi, yani mimi ndo Rambo.
wewe hebu tufanye kitu kimoja.
Rambo.
Tuondoke. Tukale kwanza afu tuangalie na kuja kumalizaje. Maana nimemwacha na mapafu yana kwa hajakata hajafa vizuri. Sasa
Sasa wewe ungemalizia ule upanga wa Shaba Sunao ungemaliza.
ule upanga mpaka kwenye vita nzito. Sasa hizi vita vitoto vitoto hivi mpaka nitumie upanga.
Safi.
Yaani nini?
Jobu, ninakuamini ndio maana nikakwambia uje.
Twende tukale kwanza tuone.
Ng'ombe wako wapo.
Twende tukale kwanza.
Twende.
Au labda alipita.
Hajapita, sijamwona.
Hajapita kumbe. Wewe sio
Huyu mzee mpumbavu sana.
Alafu nasikia nguvu.
Ha?
Roho wa Mungu wa Israeli aliyewapitisha katika ile bahari ya Yordani ananiambia nirudi nikamalizie hiyo kazi. Maana
Nini wewe? Sasa nini sasa? Wewe bado umechanganyikiwa nini? Wewe
sasa wewe niandalie na uli nirudi. Niandalie na uli.
Wewe naona njaa imekuchanganya au sio?
Oh, wewe na tatizo lako una macho ya nyama, huoni vitu vya ndani.
Wewe.
Kijana, kumbe ni wewe huwa unaiba mazao yangu kila siku nakuta amepungua, ni wewe?
Hapana babu, sema tu ni huko kwetu. Mama yetu ana njaa sana, isitoshe ni mgonjwa. Ndio maana nakuja kuiba hapa viazi ili nikamsaidie mama yangu, na baba yangu hayupo ana wiki ameondoka. Naomba nisamehe mzee wangu kama nitakuwa nimekukwaza, ila siku nyingine sitaweza kurudia.
Kijana, hebu naomba ujiogope. Mimi huwa siibiwi. Sasa basi, watoto majizi kama wewe huwa siwapendi katika maisha yangu. Nataka nikuonyeshe.
Hapana babu, naomba unisamehe.
Siku nyingine haitojirudia babu.
Wewe hakuna cha msamaha. Msamaha gani? Wewe ulikuwa unakuja kuiba.
Babu wangu nisamehe, sirudii.
Subiri nikwambie. Wewe leo wewe. Nataka nikugeuze uwe chakula cha watu. Tena si nitakuanzia mimi kukutandika mdomoni mwangu na kula.
Niambie.
Safi.
Zako nyumbani.
Nzuri.
Eti. Suraya.
Nakusikiliza.
Kuna kitu nataka nikwambie. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, pia vile vile ni mkarimu.
Hata wewe pia.
Basi kama umeliona hilo nitashukuru. Suraya, unajua siku ile ulinifanyia msaada mkubwa sana, na pia vile vile kwa kweli nilikushukuru sana. Ila ningependa nikuulize kitu. Una mchumba au mpenzi?
Hapana kabisa. Hata nikipata mpenzi nitafurahi.
Suraya, kama ni kweli mwanaume umempata, na nakuahidi kwa hili nitakuja kwenu kujitambulisha.
Be. Nimefurahi kusikia.
Okay. Basi sijui naweza nikakukumbatia.
Bila shida.
Saidi.
Eh.
Vipi?
Vipi? Ehe. Vipi?
Safi.
Mbona unaongea peke yako alafu hapa polini?
Naongea peke yangu? Ina maana huoni kwamba nipo na mpenzi wangu mpya ambaye ni shemeji yako mpya? Eti baby.
Yeah.
Sasa unasikia? Bwana Saidi.
Aha.
Huyu hapa ndo mke wangu mtarajiwa. Sawa? Na hivi karibuni tunaenda kula wali.
Ndio.
Eti baby.
Yeah.
Nasibu. Naona bado kifo cha mke wako kinaendelea kukutesa. Sio bure. Huu ni mti, huu ni mti ndugu yangu.
Saidi umechanganyikiwa? Mti shemeji yako huyu. Huyu si mpenzi wangu huyu. Ina maana wewe umuoni shemeji yako huyu?
Mpenzi. Hivi kumbe mti yani mti umegeuka kuwa mpenzi?
Eti baby. Labda hakuoni. Ina maana humuoni?
Mimi naona mti Nasibu. Eh?
Baby. Sikiliza nikwambie. Unamwona huyu hapa? Huyu anaitwa Saidi. Ni rafiki yangu hapa kijijini. Nyumbani kwao ni hapo mtaa wa pili tu. Sawa? Kwa hiyo naweza nikasema kuwa na amani. Sawa?
Hamna shida.
Inawezekana labda anaumwa macho. Eti.
Na mimi nimefurahi kumuona.
Eti. Sasa Bwana Saidi, kama nilivyokuambia, huyu ndo mke wangu mtarajiwa na ni mpenzi wangu ambaye nimebahatika kumpata sasa hivi.
Naam. Ndio.
Unaona, ni shemeji yako mpya. Na hivi karibuni naenda kufunga naye ndoa. Unaona? Kwa hiyo subiri tu kadi ya mwaliko kuja kula ubwabwa. Vipi? Ni mzuri?
Ni kitu cha ajabu sana. Nasibu, kweli nimeamini unaanza kuwa chizi.
Saidi, nahisi wewe ndio umechanganyikiwa.
Naam. Hapana.
Na inawezekana huoni vizuri. Sawa? Huyu niliye naye hapa ndio mke wangu mtarajiwa. Sawa? Na hivi karibuni usubiri kualikwa kuja kula wali kwenye ndoa yangu. Sawa? Sawa, acha niwe chizi. Kwa shemeji yako mpya huyu, acha niwe chizi. Ila yawezekana wewe ndo huoni na umeshakuwa kipofu. Ikifika mida hii unakuwa huoni.
Sawa, mimi naona niondoke tu.
Baba nenda. Huo ni wivu umeanza.
Sio wivu.
Wana kijiji hiki waga mkosi. Kwa ajili ya shemeji yako mpya au mke wangu mtarajiwa mpya, lazima niwe kichaa. Na yawezekana wewe ikifika mida hii ya jioni jioni, yani kigiza cha usoni, huwa huoni vizuri. Maana wana kijiji nyie huwa hamkosi, hamkosi lenu. Mliona kwa mke wangu haitoshi, sasa hivi mnataka kuhamia na huku. Ha, huo wivu. Baby. Kati yangu mimi na yeye nani kichaa?
Yeye ndo chizi. Tena chizi kwa mapenzi yetu.
Eti na ana wivu kwa juu ya mapenzi yetu.
Ana wivu kabisa.
Kumbe umeliona. We.
Nasikiliza amri yako mkuu.
Sasa nakutuma, hakikisha wanakijiji wanateseka. Unanielewa?
Neno lako ni sheria kwangu.
Haya, nenda.